Hatuna namna ya kuacha kumshukuru Rais, na hasa wale watumishi wa muda mrefu ambao wanafika mwisho wa utumishi wao. Anajua faida ya nyongeza ile ya mshahara, lakini pia na kikokotoo. Na kama alivyosema hapa Mheshimiwa DC, hata wale watu ambao salary slip zetu tunajuana, makato ni mengi. Kwa hata alipoondoa yale makato yanayotokana na bodi ya mikopo, kuna watu wamepata unafuu kwenye salary slip zao. Sasa ujumbe wangu hapa ni nini? Tunatarajia morali hii iende kwenye matokeo. Tubebe morali hii. Na haya mambo nimekuwa nikiyazungumza sana kwamba Mheshimiwa Rais alipozungumza haya mazuri, sisi wote tulikuwepo hapa Dodoma. Wote tulikuwepo, ametuhutubia sisi kwa niaba ya Watanzania. Tubebe hii morali moyoni. RS walipokuwa wakiandaa flyers na mabango yale, niliwaambia kwangu mimi utumishi wa kufa na kupona sawa. Tumekuwa na kilimo cha kufa na kupona kabisa. Karne ya 21 kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda, utumishi unaendana na ubunifu. Ni lazima ucomplement innovation, creativity kwenye akili yako uweze kuleta matokeo ya tofauti. Na ndiyo maana leo mkurugenzi wa jiji Mafuru anaweza akaona pride ya soko lake la machinga, kwa sababu tusingetarajia mkurugenzi ambaye anaongoza jiji la makao makuu, jiji jipya, aende kujenga soko linalofanana na masoko ya miaka 60 iliyopita ya uhuru. Kwa hiyo ina maana soko analolijenga leo jiji la Dodoma ni soko ambalo litaishi kwenye standard ya miaka mingine 50, kwamba tuna kitu cha aina hii. Sasa ni lazima, na ndio utaona hata ujenzi wa miundombinu ya Dodoma tunaenda kwenye miradi ambayo ni mipya, miradi ya ring road, barabara za mzunguko, kwenda kwenye reli inayotumia umeme. Hivi vitu vyote vinaakisi aina ya ulimwengu tulionao. Sasa kwangu mimi, tubebe commitment inayoenda kwenye ubunifu kuanzia kule kwenye ngazi za chini. Tusiende kucompliment haya mazuri na kuanza kufukuzana. Miradi imeharibika, hela zimeliwa. Tumetoka hapa kusema Mheshimiwa Rais tunakushukuru, umetuweza kuona mishahara yetu umetuongezea. Kama ilivyosema hapa DC, bado tuwe na watumishi wanatoroka kwenye vituo kwa sababu ya kudaiwa madeni na watu wa mtaani. Haya.